Nafsi yako imeibwa na wewe mwenyewe si wewe unaishi, anaishi mtu mwingine tofauti, lakini haijalishi waliokuiba wamekufa ama wako hai. Nasema hivi jioni ya leo, Bwana anarejesha nafsi za watu zilizoibwa, anarejesha kila kilichochukuliwa, anarejesha nafsi zilizoibwa. Inua mkono wako wa kulia juu, sema: Baba, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba leo nafsi yangu ilipoibwa inarudi. Sema hafu mtu hapa, nafsi yangu inakombolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Nimesema ni siku 7 za msaada wa Mungu. Sema haleluya, haleluya. Jamani, semeni haleluya. Mtu mwingine aseme fire, mwingine aseme Jesus, mwingine aseme power, mwingine aseme tunachomoka. Sema kila walipotuweka, sema leo leo tunachomoka mahali wametuweka kwa ibada hii, tunachomoka mahali wameiba biashara wakaiweka mahali, kwa ibada hii tunaichomoa. Piga vigelegele kwa Yesu aliye hai. Kumbe mtu nafsi inaweza ibwa. Unajua kuna wengine haungekuwa vile ulivyo leo. Una ndoto kubwa, una maono makubwa. Haiwezekani mmezaliwa wanaume 7 nyumbani, lakini kila mwanaume wa kwanza anauza karanga, wa pili anachoma muhindi wa kuchoma barabarani, wa tatu anauza maji mkokoteni, mwingine anauza magimbi, mwingine naye anauza mvuli pale pale Kigamboni, mwingine kahawa tungu na tamu, mwingine dawa ya mende sumu, kuna na gundi, kuna sapanya ipo barabarani. Hao wote ndugu moja, wamezaliwa na baba moja mama moja. Nisikilize, haiwezekani kuwa ni mpango wa Mungu. Inatakikana mfanane na baba yako na mama yako, maana mmezaliwa na baba huyo na mama mmoja, mfanane hata kucheka. Ikifika mambo ya hela msifanane, ikifika mambo ya mshiko msifanane, ikifika mambo ya fedha msifanane. Fanana kucheka, fanana kutembea, maana baba yenu ni mmoja, mama ni mmoja. Fanana hata kupiga mswaki, fanana hata kung'orota mkilala. Lakini ikifika mambo ya mzigo, ikifika mambo ya hela, hamufanane. Kataa kufanana na wao, uwe tofauti, nafsi yako ni tofauti na kaka yako.